Moja ya kitu ambacho kimeonekana kuwashangaza watu wengi sana ni hii kauli ambayo ameweza kuisema Manyanya kuhusiana na hisia zake kwa Catherine. Sasa ngoja mimi nikwambie hapa, alafu wewe uweze kunipa mtazamo wako kama shabiki ambaye umekuwa ukifuatilia Manyanya, ukimfuatilia pia Catherine kwenye series ya Dunia, lakini pia utaniambia comment yako kwamba una maoni gani kutokana na hiki ambacho tutakuwa umeweza kukitazama hapa. Lakini kabla sijakwambia hicho kitu, mimi nachokuomba tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, kwa sababu mazuri mengi sana yanakuja. Kwa hiyo ukisubscribe utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri sana ya kupata kila video ambayo inakuja huko mbele. Naamini kabisa kwamba hata wewe mwenyewe utakuwa umeshangazwa na hiki kitu. Kwa wale ambao wameweza kuitazama hii interview, basi watakuwa wamepata kitu fulani hivi. Sasa moja ya kitu ambacho Manyanya ameweza kukisema na kimewacha watu wengi sana midomo wazi ni baada ya yeye kuweza kueleza hisia zake kwa Catherine. Wengi tumemzoea Catherine kama ni mtu fulani hivi ambaye ana roho mbaya kutokana na vile ambavyo amekuwa akiigiza, na wengi wakiamini kabisa kwamba hata kwenye maisha halisia huenda basi Catherine akawa kama vile ambavyo amekuwa akionekana kwenye movie. Lakini moja kitu cha kunoti hapa ni kwamba katika interview mbalimbali ambazo Catherine amewahi kuzifanya amekuwa akifunguka kwamba anaishi na mtoto mmoja ambaye ni mtoto wake, lakini pia hajaolewa. Yani kiufupi alishakuwa kwenye mahusiano ambaye huyo mwanaume alimlipiaga mali kabisa, lakini baadaye mambo yakawa sio mambo na wakaweza kuachana. Kwa hiyo sasa hivi Catherine yuko mwenyewe tu, yani kiufupi ni kwamba jimbo liko wazi, yote anaweza kaingia. Sasa kwenye moja interview ambayo Manyanya ameweza kuifanya, ameweza kufunguka na kusema kwamba eti anampenda sana Catherine kutokana na utu wake, lakini pia ni mwanamke mkarimu na ni mwanamke ambaye the way alivyo ni tofauti kabisa na watu ambao wamekuwa wakimchukulia, na anasema kwamba laiti kama angelipata chance basi yeye alikuwa tayari kumuoa Catherine na kuweza kuwa mpenzi wake kwa sababu yuko single. Akaulizwa kwamba vipi, hujali kuhusiana na mtoto aliyenaye? Manyanya akasema kwamba utayari wa Catherine ndio unaweza kumfanya yeye akajua kwamba anafanyeje, lakini moja kitu cha kuzingatia hapa ni kwamba hawa watu tunafahamu wanaigiza kwenye movie moja. Sasa sijui kama inawezekana au vipi. Natamani ningekuwekea clip uweze kusikia hapa, lakini masuala ya copyright kidogo yananibana, nisiweze kuwekea sauti, na ndio maana nimeweza kuiminya sauti, lakini naamini kabisa kwamba hiki kitu bila shaka hata mwenyewe unaweza kuwa umekipokea kwa mtazamo tofauti kabisa. Sasa wewe kama shabiki ambaye umekuwa ukimfuatilia sana Manyanya, shabiki ambaye unamkubali sana Catherine, tuambie unadhani kama ikitokea kweli hiki ambacho anamaanisha anaongea Manyanya alikuwa anamaanisha kutoka moyoni, unadhani mahusiano yao hawa wawili yanaweza kawa mahusiano ambao wanaendana au tuseme kwamba hawaendani hata kidogo? Na kama ungekuwa wewe una recommend waweze kuwa wapenzi au unadhani kwamba hawa deserve kuwa wapenzi? Tuambie kwenye comment section. Lakini point ya msingi kabisa kwamba kuna mengi sana yanakuja huko mbele. Kwa hiyo cha kufanya bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, lakini pia like video na mwisho kabisa tuachie comment yako, alafu share video hizo kufikia watu wengi zaidi. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Acha tukutane katika video inayofuata tuone nini hasa ambacho kitakuwa kimehappen.